Mnataka kufanya afanye nini? Nataka afanye nini?
Atumike,
Eh?
atumike.
Atumike kufanya nini?
Ponya watu,
Eh?
ponya watu.
Kuponya watu. Kuponya watu kwa njia gani?
Njia ya miungu,
Eh? Eh? Aponya kupitia nini?
njia ya miungu.
Eh. Eh. Okay, sasa wewe ni nani? Eh. Wewe ni nani?
Mkubwa, mimi ni mkubwa.
Eh? Unaitwa nani mkubwa? Mkubwa unaitwa nani?
Nasio, Nasio,
Eh? Nasio. Ati Nasio.
Nasio.
Nasio? Hii ni jina ya watu ama ni ya minyama?
Ya watu wa huko.
Watu wa huko? Eh. Mko wangapi sasa? Wewe unakaa wapi Nasio?
Kakule kwetu.
Kwenu ni wapi? Eh?
Sisi tunaishi msituni, msituni.
Mnaiti? Oh, mnaishi msituni? Mko hai ama ulikufa?
Kufa miaka zilizopita, zilizopita.
Ati miaka mingapi? Miaka zilizopita ndio ulikufa. Eh? Eh, sasa bado unamfuata huyu, mnaitana na yeye aje?
Huyu
Eh.
familia ni majirani
Eh? Ni majirani. Na mbona unamtafuta?
kwa kina mama yake.
Eh. Oh, kwa kutoka kwa mama yake. Sasa mbona bado mnamtafuta?
Huyu jina alilopewa, jina
Eh. Eh. Eh? Jina mlipewa?
alilopewa huyu,
Eh. Eh, sikia ndio nawaambianga majina yenu myachunguze. Majina inatesa watu.
hilo jina kwa linapendeza sana, kwa linapendeza sana.
Eh? Hili jina lilikuwa na maana gani? Jina gani hilo?
Walimtaja mama ambaye alikuwa amefuka
Eh. Alikuwa amefuka.
hiyo hizo miungu.
Oh, alikuwa amefuka hizo miungu. Eh.
Sasa alikuwa anaponya watu, alipokufa wakapea mwingine, mwingine huyo akakufa, wakapea mwingine, wakapea mama wa huyu, wakasema waite mama wa huyu, wakapata ameokoka huyo, hata hako karibu.
Walimuita hiyo jina. Eh. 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 Aha.
Wakagusa wapee nani?
Huyu ndiye alikuwa yeye hajaokoka.
Mama yake.
Eh. Huyu yeye alikuwa hajaokoka.
Mama yake ndiye alikuwa astahili kuchukua, maana ni mjombani kwake kule.
Eh. Eh.
Mama yake akapatikana hayuko karibu na hizo vitu, karibu na Mungu wake, ikashindikana.
Eh. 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 Sasa huyu akawa ndiye yuko karibu na Mungu wake huyu.
Huyo
Eh. Huyu hakuwa karibu na Mungu.
alikuwa hajazaliwa.
Oh, alikuwa hajazaliwa. Haya.
Sasa linatembea bila mahali pa kuishi, linatembea ilikuwa sasa
Eh. Eh. Okay. Sasa mko wangapi? Mko wangapi nyinyi?
ni watatu.
Mko watatu. Nyinyi wote mko kaburini ama bado mko hai?
Tulitoka tuko msituni.
Wote watatu. Mlikufa mkatoka mkaenda msituni. Madhabahu yenu ni gani?
Kutafuta
Madhabahu yenu ni gani?
miungu.
Ya miungu. Oh.
Sisi hatuui, sisi hatuui wala hatutesi, sisi tunatibu.
Wachawi ama waganga ama nini? Eh. Eh. Sasa huyu mlikuwa mmepanga kufanya nini?
Atumike, atutumikie, tukae na yeye, kuponya watu na kuwatabiria wakikuja, ila akae mahali pamoja na zile makalabashi.
Atatumika kwa njia gani? Eh. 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 Eh, na makalabashi. Sasa hiyo ni kutabiri ama ni uchawi?
Asikae
Makalabashi ni kutabiri ama ni uchawi?
si kutoa watu katika magonjwa yao.
Eh? Eh. Sasa ni hiyo ni Mungu ama ni shetani?
Katika kwa vifo, kwa vifo, kama umetekewa vifo, wanakutoa.
Eh? Eh. Eh. Ndio nauliza, hiyo ni uchawi ama ni nini? Ni Mungu hiyo? Eh?
Hiyo ni yetu.
Ni yenu. Ndio mnataka afanye? Eh. Sasa mmempangia nini na nini?
Asipoenda
Asipoenda, mmempangia nini?
yani huyu alipita kwa accident yetu.
Eh? Eh. Hiyo ni nyinyi mlikuwa mmepanga? Sasa ni aliwashindia wapi hiyo accident mlimpangia?
Mara ya kwanza ilikuja anashindanga kutukuza Mungu wake, alikuwa ameshinda kwa maombi, alikuwa anashinda kutafakari wema wa baba yake, akapona.
Eh. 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 Eh.
Mara ya kwanza tukatuma ikampika pikipiki, ikamgonga akaanguka, ilimgonga akiwa kule Mtopanga, hata wakafikiria amekufa.
Nini ikampiga? Eh, wapi? Wapi hapo? Eh. Eh.
Mara ya pili akiwa kule Juda akagongwa na gari, lakini Juda Mombasa hospitalini, akitoka hospitalini aende apande gari akagongwa,
Eh. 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 Chuda wapi? Mombasa? Aha. Eh. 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 Mhm.
kuchukua
Na mara ingine?
Mwingine mara ya tatu ilikuwa bagarani, lakini kidogo tu alikuwa naye chokochoko
Eh. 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 Aliwashindia wapi hapo?
kwa sababu hakuwa amejichanganya.
Eh. Hakuwa amejichanganya.
Anakaanga kipenda kumtukuza Mungu, anaambia Mungu
Eh. Mliniona? Mliniona huko? Mliniona?
hatukukuona, tukuona mtu, sisi tuliona mwangaza kawaka na nguvu, kawaka tena na nguvu.
Mkuniona? Mliona nini? Eh. Eh. Ukawaka mkaanguka.
Huyo wa pikipiki akapika nduru, maana hata yeye aliona huo mwangaza, akapika nduru,
Eh. Eh, eh. Hata yeye aliona mwangaza. Alafu mwangaza ukawafanya aje?
ukaondoa hiyo accident, ukamsukuma kule, huo mwangaza ukakuja ukashika ukamsukuma kule, ikabidi watu wapike
Eh. Mm. Eh. Eh.
wapike kelele.
Sasa mmempangia nini na nini baada ya hiyo kushinda hiyo? Nini ingine?
Huyu bado tuko na yeye,
Bado mnatafuta nini? Eh?
lazima aende nyumbani ama afe.
Afe. Mtaua kwa njia gani?
Muuliza ameona nini asubuhi ya leo?
Mimi nakuuliza wewe. Ninakuuliza na wewe unaniuliza.
Umeona nini?
Mimi niko na time ya kupembelezana nyinyi.
Umeona nini?
Unanijua? Unanijua? Ah, jibu kile nakuuliza.
Nakufahamu kama mwangaza.
Unanifahamu kama mwangaza? Ulinifahamia wapi?
Nakufahamu nikiwa si nilikuona hapo Bagarani.
Tulikutana wapi na wewe? Wapi? Oh, uliniona huko? Haya. Sasa nasema hivi, umempangia nini na nini?
Unamuokoa kama nani?
Eh?
Unamuokoanga kama nani?
Mimi namuokoa kama mtu ambao nimetumwa na Yesu.
Yesu
Wewe unanijua vizuri?
huyu ni wetu.
Ni wenu? Ni nyinyi ni madhabahu? Eh.
Mbona amekuwa mkaidi?
Amekuwa mkaidi? Aha.
Anatufukuza
Sasa mmempangia nini na nini?
huyu.
Eh. Sasa mmempangia nini? Mtaua aje?
Kifo ni kifo,
Na nini? Mtaua na nini?
maana yeye sasa mchana tutamchukua usiku, tutachukua roho yake,
Mtaua na nini? Jibu swali. Mtamchukua aje? Aha. Mtaikuta wapi?
atakuwa amelala.
Mtakuwa amelala. Alafu mtaichukua aje?
Ubaya ajisahau, kila wakati ajisahau, kila wakati anasema ulinzi.
Eh. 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 Sasa mnatafuta uhai. Okay.
Atafuta tumchukue, maana yule anayetukataa na tuoni mtu mwingine, unaona huyu katika familia yote nafuatilia Mungu sana, tunapinga
Eh. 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 Na mbona msimuache? Mumempatia nini na nini? Shida gani na gani mumempatia?
tunampatia magonjwa, akiitika tu yeye si mgonjwa, akiitika tu yeye si masikini.
Magonjwa? Eh. Eh. Umempatia magonjwa gani? Ugonjwa gani umempea?
Ya ngozi
Ya ngozi. Na ugonjwa gani?
hana mwingine, huyu hana magonjwa.
Na gani ugonjwa? Eh.
Magonjwa ni ya ile ya ngozi na si magonjwa, ni punishment.
Eh. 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 Umempatia sura gani?
Sura mbaya, sura yenye ako nayo si ya mtu, sura ya mnyama, shosho mbaya, alikuwa mtu mbaya, sura ya mshosho,
Ya nini? Umempea gani? Ni mnyama gani? Eh? Eh. Mnyama gani?
mnyama sokwe, sokwe, sokwe,
Eh. Eh? Eh? Eh?
unasumbua wewe, sokwe, sokwe
Sisumbui, Ah, inakaa wapi hiyo?
ni nyanya.
Eh.
Alikuwa mbaya, alikuwa mtu wa kuua, alikuwa mtu wa roho mbaya.
Eh. Eh. Haya sawa. Na nini ingine umemfanyia?
Alipokufa ni sokwe.
Nini ingine umemfanyia?
Tumeshika kila kitu.
Kila kitu gani?
Sasa pesa zake sitamfungua, sitatupoteza.
Pesa, kwa nini umeshika pesa? Eh? Sitawapoteza. Kwa nini? Kwani sitawapoteza kwa nini nani zake? Sitawapoteza aje?
Tiketi zake zote tumezijua.
Nauliza sitawatoa aje? Sitawapoteza kwa nini na ni zake? Kwani zimefanya nini? Eh?
Hizi mikono yake sikuse madhabahu.
Eh. Hautaki isiguse madhabahu? O, mnafanya aje watu wasiguse madhabahu?
Naweka elastoplast
Mnaweka rasta prasta kwa mabata yao ndio wasifike madhabahuni.
kwa mapato yao.
Kwani wakifika madhabahuni kutaendaje? Kutafanyika nini?
Umeme
Umeme itawafanyia nini?
itachoma.
Eh, sasa mnawaambia aje?
Tunaweka elastoplast, tunaanza kuangalia tu, hawapati, hawafanyi lolote.
Eh. Eh. Okay.
Wanakuwa mikia wenzao wanapoenda madhabahuni wanashika mikia yao wasianguke, ni wao tu.
Eh. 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 Sasa na nini nyingine umemfanyia huyu?
Huyu kila kitu taishi maisha tu ya nyumba za watu, lakini yeye hatapata yake.
Eh. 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 Ndio nini sasa?
Akaende nyumbani ndio apate maisha yake.
Eh, na nini ingine?
Lazima tuitike.
Na nini ingine? Na mimi lazima mtatii.
Si maombi, maombi yenye anaomba si yake.
Eh? Asiombe? Eh. Leo ameona nini?
Huyu ni wa maombi kabisa.
Leo ameona nini unasema asubuhi? Asubuhi aliona nini?
Aliona upweke, akaona ni kama hafai mbele za baba yake. Akahuzunika sana.
Sasa nini na nini?
Alilia ni kama amepata
Ni nini yake umechukua ndio ufunge maisha yake hivyo yote, umtesa hivyo? Ulichukua nini?
kwa nyota, maana huyu ndio tajiri katika familia yao.
Ulichukua nyota? Ulichukua nyota?
Huyu ndio tajiri sana, tena ndio maskini.
Sasa ulichukua nyota yake? Ndio nauliza, ulichukua nyota ya utajiri?
Chukua nyota.
Iko wapi hiyo nyota?
Nyota hata imeenda, ishaenda umbali,
Eh? Ishaenda wapi? Iko wapi?
iko na sisi
Iko wapi hiyo nyota? Eh? Na iko wapi hiyo nyota? Eh? Nyota ya utajiri na gani ingine mlichukua?
kwa nyota ya utajiri, mafanikio yake, kila kitu, hata afya yake, hata maombi.
Eh. Hata afya yake. Hiyo nyota iko wapi? Eh.
Maombi tunajaribu,
Hiyo nyota iko wapi?
naiona baharini, iona mbali,
Eh. Sasa nataka nikwambie hivi. Eh?
inapanua mdomo, naona iko kwa mdomo.
Sasa nakwambia hivi. Sasa nakwambia hivi.
Sio
Beba kifo yako haraka. Harakisha, toa hiyo kifo. Achana naye. Achana naye sasa. Achilia. Toa hiyo kifo haraka. Toa hiyo kifo haraka. Naweka moto. Shh. Toa hiyo kifo haraka. Nasema utoe kifo. Toa shida zako zote. Toa magonjwa. Harakisha, toa magonjwa. Toa magonjwa yako haraka. Harakisha. Sina nafasi kwenu. Harakisha. Harakisha haraka. Harakisha. Nyinyi ni wamama peke yenu ama mko na wazee?
mama mmoja,
Eh? Na wazee?
si wawili.
Haya, toa haraka, toa hiyo. Toa hiyo magonjwa yako yote. Hiyo punishment mnampatia ya magonjwa. Toa haraka. Harakisha. Hiyo punishment toa. Harakisha, fanya haraka, sina time.
Maliza, nimemaliza,
Eh? Harakisha yote. Toa hiyo sura yako mbaya hiyo, usijue umeniita. Umeita sura ya nini? Ya sokwe. Toa sokwe haraka. Toa haraka. Uharakishe.
nimemaliza.
Fungua pesa. Fungua pesa. Nasema ufungue pesa zake. Fungua pesa zake haraka. Ah, leta nyota yako haraka. Hiyo nyota mahali umeweka. Leta nyota. Hiyo nyota ileta haraka. Rejesha hiyo nyota. Chukua, leta mahali mlichukua haraka. Nasema mlete hiyo nyota mahali mlipeleka. Siharakishe.
Iko kwa mdomo wa kitu.
Haya, tutatoa hiyo hapo. Hiyo kwanza hiyo mdomo tunaichukua nayo hivyo hivyo. Harakisha. Chukua hiyo nyota haraka. Chukua haraka. Hata kama ni kwa bahari, hata kama ni wapi. Bahari gani? Iko bahari gani? Eh?
Bahari ya ng'ambo, si ya Kenya.
Ya ng'ambo. Haya, tuingie hapo, tunaitoa yote. Harakisha. Fanya haraka. Na kila mmoja yuko hapa, nyota yake ilichukuliwa, hiyo nyota irejeshwe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Harakisha, chukua hiyo nyota haraka. Harakisha. Kama ni nyota ya ndoa, nyota ya biashara, ya kazi, ya mafanikio, ya huduma, ya maombi, nyota yote iliyochukuliwa kama ni maombi, sijui ni masomo, sijui nini. So long as ni nyota yako irejeshwe sasa hivi kwa jina la Yesu. Harakisha. Leta hiyo nyota. Father, in the name of Jesus Christ, narejeshea mama huyu nyota yake. Waliochukua na wapiga na nguvu zako, wakufe kama umbwa. Na warejesha kwa makaburi waliokuwa wametoka, na warejesha hapo. Baba, hii nyota ing'ae, ing'ae, ing'ae. Mashida yote ninamuondolea. Namrejeshea nyota yake ya maombi, ya huduma, ya maisha, ya mafanikio. Namuondolea aibu, namuondolea mateso kwa jina la Yesu. Toa hiyo mateso, toa hiyo mateso ya kuishi maisha si yake. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Ndio nasikia nawaambianga majina, msiite watoto majina tu, bora ni jina. Angalia ni jina gani huyo mnamuita ni nani? Alikuwa aje maisha yake? Vifungo. Ni sasa vifungo ndio hizo tulikuwa tunaongea. Unaona vile wamefunga. Harakisha. Toa maisha yenye si yake, but toa haraka. Toa haraka. Fungua bosi wake amlipe pesa zake. Fungua hizo pesa haraka. Amlipe pesa zake haraka. Amlipe pesa zake haraka.
Naona vile watu wamezuiliwa watu wasiende madhabahuni. Wakifika tu kwa madhabahu ndio unaona watu wanakuja tu wengi, lakini wananisikiza tu, lakini hawana sadaka ya kutoka kwa madhabahu, maana walisikize tu waende. Sasa kama hujafika huko madhabahu ikujui, haiwezi kukufahamu, maana hujaenda huko, itakujuaje? Nini kingine imebaki?
Hakuna.
Eh?
Hakuna.
Hakuna. Eh. Umetoa kila kitu? Eh? Umefungua huduma yake? Fungua maombi. Fungua maombi. Fungua maombi, fungua unabii. Na fungua macho yake. Macho yake ulifanya nini ili asione Biblia? Eh?
Sitaki asome.
Kwa nini? Ulifanya nini macho? Nimekumbuka. Ulifanya nini macho?
Tuliandika upofu.
Upofu.
Hata imefunguka.
Hata imefunguka.
Macho yake ako na bahati anaweza soma.
Eh.
Haikuwa anasoma.
Uliweka nini ndani ya macho?
Pofu.
Pofu. Upofu ya nini?
Upofu.
Upofu.
Apofu.
Ulitumia aje ndio uweke? Ulifungaje macho?
Tulichukua macho yake tukampa mtu.
Nini? Eh.
Tukachukua ile upofu ambayo alikuwa nayo huyo mtu.
Eh.
Tukamfika usiku.
Yake mlichukua aje macho?
Najua wenyewe.
Mlichukua aje? Mimi unijibu vile unataka. Mlichukua aje macho?
Nakuja na matawa.
Ati na mataa?
Dawa.
Ehe.
Natafuna.
Ehe.
Napotafuna.
Eh.
Unapomfikia.
Eh.
Unatafuna hiyo dawa.
Eh.
Hiyo hewa ikienda kwa macho.
Eh.
Ikitamka.
Eh.
Napotamka hivyo.
Inapotea.
Anaanza kujikuna macho.
Eh.
Kujikuna macho.
Eh.
Inamaanisha anachukua hizi macho anatoa.
Oh.
Anakaribisha hii sasa huko.
Haya, hivyo ndivyo mnafanyanga watu wanapoteza macho. Haya. Fungua hiyo macho. Fungua hiyo macho. Toa hiyo upofu yenu na mrejeshe kwa wenyewe. Fungua hiyo macho ione Biblia vizuri. Ione vizuri, kuzeeka macho sisi hatuna. Fungua macho yake vizuri. Toa vizuri macho yote ione. Toa hiyo yenu, urejesha macho yake. Toa yenu, rejesha yake. Aone vizuri. Nimefungua hiyo macho leo. Fungua haraka. Siharakishe macho ione vizuri. Nini imebaki? Eh?
Hakuna.
Umefungua macho? Ataona? Eh?
Taona.
Ataona? Sema macho yake ifunguliwe. Na macho yangu ifunguliwe. Kwa jina la Yesu. Waliofunga nisisome Biblia, waniachilie kwa jina la Yesu. Father, in the name of Jesus, naondoa kila upofu wa macho hii. Naondoa kila utawala wa mizimu, kila uchawi na kila ufalme. Uone vizuri kuanzia siku ya leo na usome Biblia vizuri. In Jesus name. Maandishi gani ulikuwa uone?
Nilikuwa nafungua Biblia naanza kuona wasiwasi. Naona giza.
Hebu fungua hii. Nisome hapa ni ngapi?
Hapa ni 39.
Ni kitabu gani? Eh?
Ayubu.
Ayubu. Nisomee mstari ule wa 39 verse 1.
Je, wajua mbuzi wa mlimani?
Je, wajua mbuzi wa mlimani?
Husaa. Husaa lini? Au amewahi kuona kufungwa akizaa?
Amen. Simpigie Yesu makofi. Na kuanzia leo uone vizuri na hakuna tena kukuzuia kuona. Utaona Biblia na utasoma vizuri. Hiyo roho walikuwa wamefunga usisome. Nimefungua macho yako. Kuanzia leo utasoma vizuri na utafanikiwa. Nimerejesha nyota yako iliyochukuliwa. In Jesus name. Amen. Ulikuwa unaona nini? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Eh?
Nilikuwa nyumbani.
Madhabahu ya kwenu. Eh. Nani huyu alikuwa anaitwa nani huyo kasoso? Baba yenu ni wala hawashiki. Alikuwa anaitwa nani? Unaona wote hakuna mtu ameshika hapo. Huyo sasa alikuwa anaitwa nani mwenye anamtesa? Eh? Alikuwa anaitwa nani? Yaani hata mmoja hivi, hata kadonyere hivi hakuna mtu ameshika. Eh? Sasa ona. Hii ndio inafanyanga mnakosa kufunguliwa. Juu nyinyi mnasikianga ni story tunapiga, Hamuonangi kama tulikuwa tunafanya ukombozi. Toka live sasa.